الله ربي والإسلام ديني ومحمدا رسول الله ويقيني ومحمدا رسول الله.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndugu zetu wote mnaotutazama, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwenu wote. Jina langu naitwa Sheikh Muhammad Eid Muhammad Abu Eid, na unayemuona kushotoni kwangu hapa ambaye atajitambulisha baadaye, lakini jisikia raha kumtaja ni Sheikh Alhad Musa Salim. Tumekuiteni leo hapa ili tuzungumze nanyi jambo moja tu, na kutokana na mazingira ya muda hatutakupeni fursa ya kutuuliza uliza maswali. Kwa hiyo poleni sana kwa kwenda kinyume na tabia yenu waandishi. Tumekuiteni leo hapa kwa sababu ya jambo moja tu. Jambo lenyewe ni kwamba leo ni tarehe 25. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha katika tarehe ya leo. Siku mbili tatu zilizopita hali ya hewa kati yangu na Sheikh Alhad haikuwa nzuri sana. Hali ya hewa kati yangu na Sheikh Alhad haikuwa nzuri sana. Kwa maneno mazuri kwamba bahari ilikorogeka, haikuwa sawa sawa. Lakini uzuri wa dini ni kwamba kitabu chetu cha Qur'an kinaelekeza pia hata mahala penye matatizo namna gani muweze kuyamaliza. Na maelekezo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia yanaelekeza namna gani matatizo muweze kuyamaliza. Na hasa ukizingatia kwamba kwa nafasi yake Sheikh Alhad na kwa nafasi yangu ni watu wasuluhishi wa jamii, ni watu wasuluhishi wa jamii. Huwezi kuwa wewe ni msuluhishaji wakati wewe mwenyewe huna tabia ya kupenda suluhu. Watakiwa uwe na tabia ya kupenda suluhu. Kwa yale ambayo yamepita baina yangu na Sheikh Alhad, tunautangazia umma kwamba yamefutika na hayapo, na sasa tunawataka Watanzania wote kuwa kitu kimoja, tupendane, na yule ambaye anahisi kwamba ametengeneza kundi kupitia Sheikh Alhad aachane na kundi lake, na yule ambaye katengeneza kundi kupitia mimi aachane na kundi lake. Cha msingi lote ni kundi moja, ni Watanzania, ni Waislamu, ni majirani, ni jamaa, na hivyo ndivyo Uislamu unavyoelekeza. Kwa ajili hiyo sasa, kwa kuwa mwanadamu na Uislamu tunafundisha mara kwa mara kwamba unapoona kuna corrugation kidogo, uungwana ni kuomba radhi. Nitumie fursa hii pia kwa lolote ambalo nimemkwaza Sheikh Alhadi Musa Salim, namuomba hadharani radhi ili kutengeneza hali ya hewa yetu iwe nzuri zaidi. Kwa baadaye nitakuja kufunga mazungumzo haya, lakini kwa kuwa mikrofoni zimekaa hivi, nimpishe hapa aje akae rafiki yangu Sheikh Alhadi Musa Salim ili azungumze machache. Lakini utangazie umma kwamba tofauti baina yangu na Sheikh Alhadi haipo, imekwisha. Tujiandae kwa ajili ya uchaguzi, tujiandae kuijenga jamii moja, tujiandae kujenga udugu mmoja, na yale ya nyuma tuyafute na tumeyamaliza. Asanteni, namkaribisha Sheikh. Baada ya maongezi nitakuja kufunga. Sheikh Alhadi Musa Salim, karibu sana. Njoo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ndugu zangu wa Tanzania na Waislamu ambao mimi kama kiongozi wao, niseme kama alivyosema ilakhi kaka yangu Sheikh Muhammad Eid, kila alichosema amesema sawa, kwamba kilichotokea kati yangu mimi na yeye sasa tumemaliza, hatuna jambo wala hatuna jipya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuongoza, la yahillu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalathin yaltaqiyani fayu'ridu hadha wa yu'ridu hadha wa khairuhum alladhi yabda'u bisalam. Si halali kwa Muislam, kwa maana ni haram, kugombana na ndugu yake zaidi ya siku tatu. Wakikutana huyu anampuuza yule na yule anampuuza huyu. Mimi Sheikh Muhammad Eid namheshimu sana, yaliyotokea yametokea, lakini leo tumesameheana na tunawaomba, tunawaongoza Waislamu. Yeye ni kiongozi, mimi ni kiongozi, tunafanya da'wa kuwaongoza Waislamu, lakini alkamalu lillah, sisi ni wanadamu, aliyekamilika ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mapungufu ya Sheikh Muhammad ni ubinadamu wake, mapungufu yangu ni ubinadamu wangu. Usihukumiwe Uislamu wala wasihukumiwe Waislamu wengine. Waislamu wengine mtachukulia udhuru huo kama mashehe wenu ambao tuligongana kibinadamu, lakini sasa tuko kitu kimoja. Tunawaomba Waislamu na Watanzania kwa ujumla Wakati tunaelekea uchaguzi mkuu, hizi tofauti zetu zisiathiri kabisa jambo letu la uchaguzi, wala umoja wa Waislamu usiathirike kwa jambo lolote lile. Dar es Salaam na nchi yetu yote ya Tanzania, twende tukapige kura kwa namna tulivyoridhishwa na sera za wagombea, na kamwe haya yaliyotokea kati yetu yasihusishwe na uchaguzi ulio mbele yetu. Hata sisi wenyewe tunajipanga sasa, tunajipanga pamoja kwamba tuko pamoja na tumeyazika yote. Na kuthibitisha hilo, namuomba Sheikh Muhammad Idi sasa tupeane mikono na tukumbatiane.
Ahlan wa marhaban bik.
Sasa afa Allahu amma qad salaf.
Na tasi yupo vile.
Nashukuru. Huyu kaka yangu sana.
Ile pasedi ya tasi siwaambie hao. Sheikh tia Fatha.
Asanteni sana. Basi mimi natia Fatiha, Sheikh Muhammad ataomba dua. Bismillahir Rahmanir Rahim. Biniyati alwahda bainana wa baina almuslimin. Al-Fatiha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim
ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin.
Amin.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya bil Qasim al Amin Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Mwenyezi Mungu tunakuomba utupe amani katika nchi yetu. Tunakuomba pia utujalie kupatana kwetu kuwe ni kupatana kwa kuangalia Uislamu, kwa kuangalia nchi yetu, kwa kuangalia jamii yetu, kwa kuangalia wanadamu, tusogeze gurudumu liende mbele. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah. Tunawashukuru sana.
الله ربي والإسلام ديني ومحمدا رسول الله ويقيني ومحمدا رسول الله.